Wakazi wa kijiji cha Dhovuni huko eneo la Maungu huko Voi wanaishi kwa hofu na wasiwasi baada ya simba aliyetoroka mbuga ya Tsavo Mashariki kushambulia na kumuua mwanafunzi wa darasa la 7.
Na mwanafunzi wengine wawili wanauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Moi. Familia ya mtoto wa miaka 11 aliyefariki waliwashutumu maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kwa kutowajali kwa kukosa kuweka ua ili kuwazuia wanyamapori kuingia katika maeneo ya makazi.
Aidha, wanasema huku hilo sio tukio la kwanza kufanyika katika eneo hilo. Wakazi hao wanasema simba huyo aliingia ndani ya nyumba kadhaa akiwashambulia wenyeji kabla ya kumuua msichana huyo ambaye alikuwa akienda msalani.
Na kufuatia tukio hilo, maafisa wa shirika la KWS walimwinda na kumuua simba huyo ambaye alikuwa bado kijijini humo. Hata hivyo, wakazi wana wasiwasi kuwa huenda wanyama wengine wakawashambulia.
Sasa wanadai fidia ya msichana aliyeuawa na wale waliojeruhiwa.
Akatoa jamaa ndani ya neti. Kwa hivyo ni visa ambavyo ni kisa ambacho kimefanyika leo. Watu wawili, watu watatu wamejeruhiwa na mama msichana tayari ashafariki.
Tunataka watu ya KWS waziwie nyama yao, juu sisi ni wananchi wa Kenya na sisi ni wakaaji wa Maungu, na kila wakati ndovu anatuvamia, simba anatuvamia, fisi anatuvamia, na hakuna siku tunapata msaada kutoka kwa KWS.